Maonesho ya 17, na mwaka huu mwitikio ni mkubwa, tumepata waombaji wengi mpaka dakika hii, na tuna imani tutakapofika hapo mwishoni katika hii dirisha la kwanza tutakuwa tumekwenda vizuri. Lakini pamoja na shughuli hiyo, vile vile tumekuja kujifunza kwa wenzetu. Tumejifunza kutoka vyuo vikuu vingine wanafanya nini, tumebadilishana uzoefu, lakini vile vile kuna taasisi nyingine zinazotoa ufadhili kwa ajili ya wanafunzi kusoma vyuo vikuu, nao pia tumekutana nao, tumejifunza kutoka kwao na kuona namna gani tunaweza tukafanya maboresho ya shughuli zetu kama chuo kikuu, kwa maana ya kuboresha programu zetu ziweze kuendana na mahitaji ya soko la sasa, lakini vile vile yaweze kuendana na mahitaji ya kisayansi yaliyofikia kwa sasa. Lakini jambo lingine pia tumeweza kuongea na wakuu wa vyuo mbalimbali hususan katika changamoto zinazoikabili elimu ya juu na kuweza kuona namna gani kwa pamoja tunaweza tukakaa na kuweza kuzitatua. Na mwisho tumeweza kukutana na TCU. Sasa TCU kwa sababu ndio ameandaa haya maonesho na wana banda lao, tumeweza kupata baadhi ya nyenzo nyingine za kufanyia kazi kutoka kwao, lakini tumeweza kuongea nao pia na kupata maelekezo mbalimbali ya namna gani tunaweza tukaboresha elimu tunayoitoa. Na kwa kumalizia, ningeweza kusema kwamba tumefurahi sana mwaka huu, tofauti na mwaka jana, banda letu limepata fursa ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na amefurahi sana kuona banda letu watu tumejipanga vizuri, lakini vile vile ametupatia maelekezo na mashauri ya namna gani vile vile tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuwasaidia wanafunzi wetu, lakini hususani kuweza kutatua kiu ya wananchi, kwa maana kwamba elimu yetu sasa isiwe tu ni ya kinadharia, lakini tuongeze huo upande wa vitendo, ili basi wahitimu wetu wanapokuwa wamemaliza waweze kujiajiri moja kwa moja badala ya kutegemea ajira tu ambazo ni za zinazotoka serikalini na ama katika sekta binafsi, lakini tunachokisema waweze kuwa wanaweza kufanya kitu fulani badala tu ya kukaa huko mtaani na bila kuongeza tija kwa taifa.